Lakini tukaja na wazo hili la kuja sasa kwa nguvu kubwa na kauli mbiu hii kwa mwaka 2024 ambayo tunatamani kila mtumishi wa serikali aiseme, aiimbe, lakini aifanyie kazi. Lakini kabla hatujaizindua leo, tukiwa na mipango ya kuizindua, tumesikia tena Mheshimiwa Rais mwenyewe katika kikao chake ambacho alikuwa anaapisha baadhi ya waheshimiwa wakuu wa mikoa aliyokuwa amewateua, napo alisisitiza sana swala la kushughulikia kero. Kwa hiyo niliposikia yote hayo nikaona sasa jambo hili huenda limekuja wakati sahihi kwa muunganiko wa maelekezo mbalimbali kuanzia wizara, chama na sasa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Kwa hiyo tumekuja na kauli mbiu hii ili kuleta hamasa kwa watumishi wa serikali ngazi zote kuanzia vitongoji, vijiji mpaka ngazi yetu ya mkoa, kuhakikisha kila mmoja anachukua hatua stahiki ya kushughulika na kero za wananchi walio katika ngazi yake. Na kumekuwa kidogo ni changamoto kwa sababu ukienda wananchi wanazisema, lakini tungetamani kama mtendaji wa kijiji anajua vizuri kero za wananchi ambazo wamemletea na amezishughulikia, lakini ziko juu ya uwezo wake, yeye angekuwa wa kwanza kuzisema kwetu kabla ya yule mwananchi kujisemea. Ingeonyesha hii ni dhamira ya dhati ya kushughulika na kero za wananchi. Tumekuja na maazimio kama matatu angalau. La kwanza, kila mtumishi awe na siku na wakati wa kusikiliza kero, aidha zilizoratibiwa na hata kero zinazojitokeza bila kuratibiwa, kwa sababu uhitaji wa wananchi wakati fulani ni wakati wowote ambao yeye anaona anataka kutatuliwa kero yake. Lakini tulitamani sasa, kama ambavyo ngazi za wizara zimefanya ufuatiliaji na kuratibu zoezi la kusikiliza kero, zijulikane ni ngapi, sekta gani, lini, basi kazi hiyo iende mpaka watendaji wa vijiji na wakata nao waratibiwe na kujua ngapi wamesikiliza, lini, sekta gani zimetoka, ili angalau kuwe na ufuatiliaji makini wa jambo hilo. Lakini jambo hili liko chini ya idara ya utumishi, ndio maana leo maafisa watumishi wa wilaya zote mlialikwa hapa. Tunatamani kuona ofisi za utumishi zikifanya kazi hii kwa ufuatiliaji wa karibu, zikiratibu mazoezi yote kwenye mkoa ya kuhakikisha kila mtumishi wa umma anasimamia kero iliyo katika eneo lake. Lakini tumesema sisi ngazi ya mkoa tunazo simu za wananchi kutuma ujumbe na kupiga simu kutoa kero zao. Lazima zile message na simu nazo ziratibiwe na idara ya utumishi, ngapi zilipigiwa simu, zimeshughulikiwa, bado hazijashughulikiwa na nani amefanya nini. Lakini tumetamani kila wilaya kuwa na simu hiyo katika kushughulikia kero za wananchi wetu.